Sherehe ya mpira wa miguu nchini Tanzania huhitimishwa na mchezo mkubwa ama mchezo wenye hadhi zaidi nchini Tanzania. Wakati masika ikiwa imekaribia, tunakiaga kiangazi katika mwezi Oktoba, mwezi wenye historia kubwa ya nchi ya Tanzania, kwani katika mwezi huu tunamuenzi muasisi wa taifa letu na kumbukizi nzuri ya Mwalimu Mwamba kutoka Butiama, Julius Kambarage Nyerere. Oktoba imebarikiwa mchezo mkubwa kati ya timu mbili zenye historia kubwa na taifa hili, mchezo wa Simba na Yanga ambao unatarajiwa kupigwa Oktoba mosi mwaka 2024, siku ya Jumamosi. Mchezo huu utakuwa ni mchezo wa 115 baina ya timu zote mbili toka mwaka 1965. Mchezo wenye hisia kubwa kwa mashabiki wa soka nchini Tanzania, pengine ni hadi Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, kutokana na historia nzuri ya timu zote mbili na ukubwa wa vilabu vyote viwili, kiasi cha kupewa hadhi ya kuwa mchezo mkubwa zaidi nchini Tanzania. Katika michezo 114 waliokutana, Dar es Salaam Young Africans ndio wameshinda michezo mingi ikiwa ni michezo 41, huku Simba Sports Club Lunyasi wakiwa wameshinda michezo 32 na sare kati yao zikiwa ni 40. Mchezo wa mwisho kukutana kati ya Simba na Yanga ulikuwa wa ngao ya jamii katika hatua ya nusu fainali, mchezo uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 8 Agosti mwaka 2024, ikiwa ni 88 Day, ambapo watoto wa Jangwani waliibuka na ushindi wa bao 1-0, bao pekee la Mkongomani Maxi Mpia Nzengeli, wao wakimuita Mbappe wa Kindu, bao lililofungwa katika dakika 45 ya kipindi cha kwanza baada ya setup ya Prince Dube na kumwacha golikipa Musa Kamara katika hali ya mshangao. Simba wanaingia katika mchezo huu huku wakiwa na kumbukumbu mbaya dhidi ya watani wao. Kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wafanyi vizuri, kwani mara ya mwisho Simba wanapata ushindi dhidi ya Yanga ilikuwa ni tarehe 13 Agosti mwaka 2023 katika mchezo wa ngao ya jamii, mchezo uliopigwa katika dimba la CCM Mkwakwani Tanga, huku Ally Salim akiibuka shujaa wa mchezo ule kwa kuokoa mikwaju ya penalti mitatu. Lakini mara ya mwisho Simba inapata ushindi dhidi ya Yanga katika ligi kuu ilikuwa tarehe ya 16 mwezi wa 4 mwaka 2023. Mabao ya Simba yote yalifungwa kipindi cha kwanza na Mkongomani beki Henock Inonga Baka ambaye kwa sasa anakipiga katika timu ya FAR Rabat ya pale nchini Morocco, na bao la pili lilifungwa na Kibu Dennis Prosper. Wakati kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wakiwa na rekodi nzuri kwa sasa, kwani katika michezo mitatu ya mwisho dhidi ya Simba wamepata ushindi katika michezo yote mitatu, huku wakifunga mabao 8 na kuruhusu mawili pekee. Mchezo wa kukumbukwa zaidi ni ule wa tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 5-1. Hadi sasa katika ligi kuu ya Tanzania bara, Simba wamecheza jumla ya michezo mitano huku wakikusanya alama 13 baada ya kushinda michezo minne na kutoka sare mchezo mmoja dhidi ya Wanamangushi Coastal Union ya mabao 2-2. Simba wameshafunga mabao 12 huku wakiwa wameruhusu mabao mawili pekee. Hadi sasa Simba wanashika nafasi ya pili katika ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga wao wamecheza jumla ya michezo minne wakiwa na 100% ya ushindi, wamekusanya jumla ya alama 12 wakiwa wamefunga jumla ya mabao 8, huku mchezaji wa kuchungwa zaidi akiwa ni Maxi Mpia Nzengeli kwa upande wa Yanga ambaye amefunga mabao 3, huku kwa upande wa Simba ni Jean Charles Ahoua akiwa na mabao mawili na pasi za usaidizi za mabao akiwa nazo 3. Kwa Simba ni mchezo wa kisasi, huku kwa Yanga ni kuendeleza pale walipoishia. Mimi ni The Chance Creator Baraka Peter wa SAUT Digital.